Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kwa ajili ya mkutano wetu huu nanyi. Sisi kama chama, huu ni mkutano wetu wa kwanza na waandishi wa habari. Mkutano wa kwanza ambao tuliofanya kwa pamoja ulikuwa ni kwa ajili ya vyama zaidi ya kimoja, sisi na Chadema, tuliofanya pale makao makuu ya Chadema. Lakini sisi kama ACT, huu ni mkutano wetu wa kwanza kabisa, na leo zimetimia siku 12 toka uchaguzi umekwisha, na kama mnavyojua zimekuwa ni siku ngumu sana kwetu, sio siku rahisi, na nyinyi ni mashahidi wa ugumu huo. Katika siku hizi tumekusanya taarifa na ushahidi wa matukio mbalimbali ya ukikatili, ya uvunjwaji wa haki za binadamu yaliyofanywa na vyombo vya dola. Na kuanzia leo kwenda mbele tutakuwa tunatoa taarifa kila tunapozipata. Kwa mchukulie kwamba hii ni taarifa yetu ya awali ambayo tunaomba kuueleza umma kupitia kwenu ili kuweza kuona kiwango cha hali ya juu cha ukatili ambacho kimefanywa katika hiki kinachoitwa uchaguzi ambao sisi tunaona kama ulikuwa ni uchafuzi wa mwaka 2020. Katika taarifa yetu hii tunaonyesha kwamba mpaka sasa kwa taarifa ambazo tumezikusanya kwa upande wa ACT peke yake kuna jumla ya watu 13 ambao wameuawa, na tunayo orodha ya watu ambao wameuawa na tutawapatia. Na kuna jumla ya watu 130 ambao wamejeruhiwa nchi nzima, Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Na kuna watu 120 ambao wamekamatwa na polisi, yani wako ndani ya mikono ya polisi mpaka tunapozungumza. Tuna mtu mmoja ambaye tumekusanya taarifa zake na ushahidi, amebakwa ndani ya mikono ya polisi na vyombo vya dola, vyombo vya usalama. Na mpaka sasa kuna watu 14 akiwemo naibu katibu mkuu wa chama chetu ambao wametekwa, na polisi wamesema kwamba wanaye naibu katibu mkuu wa chama chetu, lakini hatujamuona. Kwa hiyo hatujui hali yake mpaka sasa hivi iko namna gani. Katika watu 13 ambao wameuawa, wote wanatokea Zanzibar, maeneo mbalimbali ya Zanzibar. Na mauaji haya yamefanyika kati ya Oktoba 27, 2020 na Oktoba 29, 2020. Na katika watu hawa ambao wameuawa, wanaume ni 12, mwanamke ni mmoja. Na katika hawa mtu mwenye umri mkubwa zaidi ana umri wa miaka 45, anaitwa ndugu Trumu Kombo Saidi. Na mtu ambao wengine wote waliouawa ni vijana wa chini ya umri wa miaka 25, na wanne kati ya hao ni vijana kabisa chini ya umri wa miaka 20. Kijana mdogo zaidi aliyeuawa ana umri wa miaka 16, ndugu Masud Salim Fadhil, na aliuawa kwa kupigwa risasi ya tumbo nyumbani kwao katika jimbo la Wingwi huko Pemba. Kijana huyu mdogo amekatishwa maisha yake kwa sababu tu ya Chama cha Mapinduzi kutaka kuchukua madaraka kwa nguvu. Na katika hali kama hii unaweza ukadhani kwamba jukumu la dola ni kulinda uhai wa watu, lakini kipindi hiki cha Oktoba 27 mpaka Oktoba 29 tumeona kwamba vyombo vya dola badala ya kulinda uhai wa watu vimetumika kumaliza uhai wa watu. Tunachotaka kusema ni kwamba damu za watu hawa 13 waliouawa Hazitapotea bure. Sisi kama ACT tutahakikisha uchunguzi wa vifo vyao unafanyika na wote waliohusika na mauaji haya wanachukuliwa hatua, na haki za watu hawa na familia zao zinalindwa. Tutawapatia orodha ya watu wote waliouawa kama jinsi ambavyo tumevyoeleza. Muhimu ni kufahamu kwamba hawa ni binadamu kama sisi tulioko hapa, wana wake au wana waume, ni wazazi au ni watoto, wana wajomba, wana mashangazi. Tunaposema 13 tusitazame kama namba, tutazame kama roho za wanadamu 13 ambao wamepotezwa kwa sababu tu Chama cha Mapinduzi kinataka kung'ang'ania kukaa madarakani hata kama wananchi hawakitaki. Watu hawa 13 kama nilivyoeleza hapo awali, ni wajibu wetu sisi kama chama kuhakikisha ya kwamba pamoja na kwamba wametangulia mbele ya haki, lakini ni lazima waliohusika na unyama huu na ukatili huu waweze kufahamika na kuchukuliwa hatua zinazostahili. Hatutakalia kimya jambo hili hata kidogo. Lakini licha ya watu ambao wameuawa, kuna watu ambao wamejeruhiwa kwa risasi na kwa vipigo, na kuna mwanamama mmoja ambaye amedhalilishwa kwa kubakwa akiwa kwenye mikono ya vyombo vya dola. Na katika hao watu 102 ambao wamejeruhiwa kwa kupigwa risasi pamoja na vipigo, watu 32 wana majeraha ya risasi. Kuna ambao bado wako hospitalini na tunawahudumia sisi hospitalini. Kuna ambao wamepata ruhusa wako majumbani mwao. 68 wana majeraha ya vipigo vya nyaya za umeme, marungu, magongo, shoka na fimbo za polisi. Katika mmoja wa watu ambao wameumizwa ni mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu ndugu Ismail Jussa Ladhu ambaye alivunjwa bega na hivi tunavyozungumza jana amefanyiwa operation katika hospitali ya nchini Kenya, Nairobi Hospital, operation ambayo imechukua masaa 7, na wamekuta si bega tu lililovunjwa, lakini pili mguu ulivunjika kabisa, tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunadhani. Mwanzoni tulidhani ni majeraha ya kawaida ambayo yanaweza yakapona, lakini imebidi operation ifanyike kwa upande wa mkono na bega na vile vile kwenye mguu, kwa sababu alivunjika sehemu 9 tofauti ndani ya mwili wake. Na bahati nzuri ni kwamba napenda kutoa taarifa kuwa upasuaji ambao ndugu Ismail Jussa amefanyiwa umefanikiwa, na sasa hivi ameshatoka jana usiku, ametoka katika chumba cha upasuaji na yuko wodini katika hospitali ya Nairobi. Katika watu ambao wameumizwa, mtu mwenye umri mkubwa zaidi ni mama mwenye umri wa miaka 75, Saada Ali Hassan wa Garagara, Unguja, ambao wanajeshi walirusha bomu chumbani kwake lililomuunguza vibaya sana, na picha yake iko hapa. Ana majeraha makubwa usoni na kichwani. Jana mwenyekiti wetu wa chama Maalim Seif Sharif Hamad alimtembelea Bi Saada pamoja na kwenda kuona nyumba yake iliyoharibiwa kwa bomu. Unyama zaidi umefanyika kwa wanawake. Natoa ushuhuda wa matukio machache kwa sababu ya muda. Makamu mwenyekiti wa vijana wa chama chetu Bi Khadija Anwar alikamatwa huko Pemba Oktoba 27 mwaka huu, akapigwa sana kisha akaachiwa.
Akakamatwa tena Oktoba 29, akapigwa zaidi na kuachiwa kwa bahati mbaya. Ameshindwa hata kulazwa hospitali, anajiuguza nyumbani, maana bado anatishiwa maisha. Huyu ni binti mdogo tu, ni kiongozi wa vijana wa chama chetu. Mpaka sasa tunavyozungumza bado anatishiwa maisha yake. Mwingine aliyepata kipigo ni mgombea wetu wa jimbo la Shauri Moyo, anaitwa Maua Mohamed Musa. Yeye alipigwa sana kwa kutumia waya, nondo na marungu. Alikamatiwa akiwa eneo la Kwamtipura, Unguja. Ukatili haujaishia hapo. Mwanamke mmoja ambaye sitamtaja jina kwa sasa sababu za kimaadili, mkazi wa Kwamtipura Unguja, alivamiwa nyumbani kwake na wanajeshi, akadhalilishwa kwa kushikwashikwa viungo vyake vya siri na kisha wakambaka. Inaumiza sana. ACT Wazalendo itadai haki za watu wote hawa. Itahamasisha michango ya wanachama wake ili kugharamia matibabu ya majeruhi hawa kama ambavyo tunaendelea sasa hivi kufanya, na itahamasisha michango ya kukarabati nyumba ya Bisaada iliyoharibiwa kwa bomu. Zaidi tutatafuta msaada zaidi kwa mama yetu wa Kwamtipura aliyebakwa ili haki iweze kutendeka. Tunapozungumza sasa, wanachama wa ACT Wazalendo 199 nchi nzima, Tanzania bara na Zanzibar, wamekamatwa katika siku ambazo zimepita na bado watu wanaendelea kukamatwa. Tunafahamu kwamba mwenyekiti wetu wa chama alikamatwa na kuachiwa akiwa pamoja na viongozi wengine, wanaripoti polisi kila wakati. Mimi ambaye nazungumza nanyi nilikamatwa na nikiwa na viongozi wengine wa vyama vingine vya upinzani, tunaendelea kuripoti polisi. Mwenyekiti wa jimbo la Kigoma mjini ndugu Seleman Simba Rima, ndugu Alumbula, diwani wetu wa kata ya Mwanzage kule Tanga, na vile vile tuna wanachama watano kutoka Liwale ambao wanashikiliwa polisi na polisi Lindi mjini, pamoja na vijana wetu 14 waliojumlishwa waliokuwa wanahusika na ujumlishaji wa kura na matukio kule Zanzibar. Wote hawa mpaka sasa wako ndani ya mikono ya polisi na walioachiwa wanaripoti polisi mara kwa mara. Nadhani mnafahamu kwamba leo hivi tunavyozungumza ni siku ya 12 tangu naibu katibu mkuu wa chama chetu Nassor Mazrui atekwe, kuteswa na hajaachiliwa mpaka leo. Nassor alikuwa na vijana ambao walikuwa wanahusika kujumlisha matokeo yetu kule Zanzibar, Tallying Center. Vijana hao 32. Polisi walikiri kumshikilia yeye pamoja na vijana hao. Baadhi ya vijana wameachiwa juzi baada ya kushikiliwa kwa muda wa siku 8 wakiwa wamepigwa mno kwa waya, fimbo na marungu. Msichana mmoja akiwa amekaribia kuharibiwa jicho lake kwa sababu ya kipigo. Na kama mnafuatilia kwenye mitandao ya kijamii, idara yetu ya uenezi imewaonyesha watu wote hawa na vipigo ambavyo wamevipata wakiwa kwenye mikono ya polisi. Na kwa mujibu wa katiba yetu, utesaji ni marufuku. Katiba inakataza kabisa utesaji. Lakini tumeenda kuwachukua vijana wetu ambao wameanza kutoka tangu juzi kule Zanzibar, wote wana alama zote za kuteswa wakiwa ndani ya mikono ya vyombo vya dola. Ndugu Mazrui alipigwa sana wakati alipokamatwa, kwa mujibu wa mashuhuda walioona kipigo ambacho walikipata, na alizirai, alipoteza fahamu.
Baadaye wakambeba. Polisi wamekiri kwamba wanaye. Polisi Zanzibar walikiri kwamba wanaye, na mimi mwenyewe juzi Ijumaa nimekwenda kwa ofisi ya mkurugenzi wa makosa ya jinai DCI Bwana Boaz. Hatukumkuta yeye, alikuwa Dodoma, lakini nilizungumza na naibu DCI Charles Kenyela, akatuthibitishia kwamba moja, polisi wanaye ndugu Mazrui pamoja na watu wengine 8, akiwemo mtu ambaye wala si mwanasiasa, ni mfanyabiashara tu Zanzibar, anaitwa ndugu Ayub Bakari. Kosa lake yeye ni kuwa tu mfuasi wa ACT, si kiongozi kwenye chama, si mwanasiasa, yeye ni mfuasi wa chama, ni mwanachama, ndio kosa lake tu. Ana biashara yake, ana restaurant yake. Walimfuata wakamteka njiani akiwa anakwenda kazini kwake. Ni miongoni mwa watu ambao wameshikwa pamoja na naibu katibu mkuu ndugu Mazrui. Kwa mujibu wa maelezo ya ndugu Kenyela, Mazrui na watu hao wanane wameondolewa Zanzibar, wameletwa Dar es Salaam. Hii maana yake nini? Hii maana yake ni kwamba Mazrui na wenzake wanafanywa kama walivyofanywa mashehe wa Uamsho, kupewa kesi ya ugaidi ili wasipelekwe mahakamani kwa wakati, kwa sababu mpaka sasa Mazrui hatujamuona hivi. Mtu wa mwisho kumuona Mazrui alikuwa amezirai. Hatuna uhakika kama yuko hai, hajaonana na mwanasheria, na watu wote hawa 8 hawajaonana na mwanasheria. Mwezi mmoja kabla ya Mazrui kukamatwa alikuwa amefanyiwa operation, kwa alikuwa anatumia dawa kwa siku 12 mpaka leo hana dawa, na hatujui manake wale waliomkamata walikuwa wanapiga tu. Je, wamempiga maeneo ambayo amefanyiwa operation? Hatujui. Juzi nilikuwa na ndugu na jamaa wa ndugu Ayub ofisi ya DCI, mkewe na dada yake hawajamuona, mkewe hajamuona mumewe siku ya 12 leo. Mumewe pia anatumia dawa mpaka leo hawajawahi kumuona, hawajampa dawa. Haya ndio mazingira ambayo wenzetu wanayo mpaka sasa. Inaumiza sana kwa mateso haya ambayo watu wanapata kwa kosa la kushiriki kwenye shughuli za kisiasa ambazo zinaruhusiwa kisheria na kikatiba. Wanateswa namna hii. Ndugu, jamaa, marafiki wa Mazrui na hawa watu wanane wanatazamaje dola hii ya Tanzania? Sisi viongozi wenzake Mazrui tunaitazamaje hii dola ya Tanzania? Tunawatazamaje polisi? Tunaitazamaje serikali ya CCM? Yaani kwamba kushiriki kwenye shughuli ya kikatiba ya uchaguzi ndio kunapelekea watu kufanya hivyo wanaofanya. Na bado kuna watu wanataka kutuambia kwamba uchaguzi umekwisha. Watu wanataka kutuambia kwamba tunaleta mkono wa maridhiano. Mkono wa maridhiano tumezika watu. Mkono wa maridhiano, watu wako ndani siku 12, hatujui hali zao, hatujui kama wako hai au wamekufa.
Mimi binafsi kama kiongozi wa chama, toka juzi nampigia simu DCI, hashiki simu yangu. Tumekwenda ofisini kwake, tunaambiwa kaenda Dodoma, wala hatujui kama kweli kwa Dodoma, inawezekana alijificha. Toka siku ya Ijumaa nampigia simu, hashiki simu. Kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar na kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai Zanzibar, huwezi kumhamisha mtuhumiwa aliyefanya makosa Zanzibar kumleta bara. Kosa hilo wamelifanya kwa mashehe wa Uamsho mpaka leo miaka 7 sasa wamo ndani. Wanarudia kufanya hivyo hivyo kwa Mazrui na wenzake 7, jumla wako 8. Na hii ni ushahidi tosha kwamba Zanzibar haina mamlaka, imekaliwa kimabavu. Kwa sababu katika hali ya kawaida mwanasheria mkuu wa Zanzibar anaruhusuje watu ambao wanasema wamefanya makosa Zanzibar kuletwa huku? Kwa sababu Zanzibar ina mahakama zake, Zanzibar ina sheria yake ya makosa ya jinai. Lakini wanawaleta huku kwa sababu wanajua kwa mujibu wa sheria ya makosa ya jinai Zanzibar huwezi kukaa na mtu masaa 24 bila kumpeleka mahakamani. Na makosa yote Zanzibar yana dhamana. Huku bara ndio kuna makosa ambayo hayana dhamana. Kwa mujibu wa sheria ya Zanzibar makosa yote yana dhamana. Kwa wanawakimbiza huko kina Mazrui ili wasiwape dhamana. Sisi tutaendelea kupigania haki ya Mazrui na wenzake ili ama waachiwe au wapelekwe mahakamani. Na tumeshawaagiza wanasheria wetu kwamba wachukue hatua za kisheria za kuhakikisha Nassoro Mazrui na wenzake wote wanafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Kuna taratibu za kisheria ambazo zinajulikana baada ya kuwa polisi wamethibitisha wanaye, maana mwanzoni walikuwa wanakataa. Bahati mbaya sana so far tunawajua watu wawili kwa majina, Nassoro Mazrui na Ayub Bakar, kwamba ndio wako na polisi huko bara. Lakini watu waliobebwa kwa helikopta kutoka Zanzibar ni 8. Hawa 6 majina yao hatuyajui na polisi hawataki kusema. Kwa tumeagiza wanasheria wetu waweze kuchukua hizo hatua za kisheria. Lakini pili, juzi Alhamis nimeandika barua kwenda kwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Madola. Katibu mkuu wa Jumuiya ya Madola alitoa taarifa ambayo inaonyesha kwamba uchaguzi wa Tanzania ulikuwa na ukiukwaji mkubwa wa taratibu za sheria, lakini pili kulikuwa na uvunjaji mkubwa wa haki za binadamu, na akaahidi kutoa ushirikiano pale itakapotakiwa kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa matukio ambayo wao wenyewe Jumuiya ya Madola wameyaeleza kwenye taarifa yao. Mimi kama kiongozi wa chama nilichukua nafasi hiyo, nimeandika barua, nimeshaandika barua na nimeshafika na nimeongea na katibu mkuu wa Jumuiya ya Madola, amepokea barua hiyo na wameahidi kwamba wanaifanyia kazi. Na sisi tumeomba vitu viwili kwa Jumuiya ya Madola: uchunguzi wa kina huru wa matukio yote haya ambayo mnaona picha hapa za watu yaliyotokea. Lakini pili, kwa kuwa Tanzania ni mwanachama wa Jumuiya ya Madola, tumewaomba Jumuiya ya Madola baada ya kufanya uchunguzi za kuangalia irregularities zilizotokea kwenye uchaguzi, wao washirikiane na Umoja wa Afrika kusimamia uchaguzi mpya hapa Tanzania, Jumuiya ya Madola. Lakini pili, nimeandika barua juu Umoja wa Afrika kwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, Kamisheni ya Umoja wa Afrika, mwenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika.
Tunataka aunde timu ya viongozi wastaafu wa Afrika wanaoheshimika kufanya moja, uchunguzi wa kina wa matukio yaliyotokea Tanzania, lakini pili, wateue watu ambao wanatokana na tume huru za uchaguzi katika nchi mbalimbali za Afrika kwa ajili ya kusimamia uchaguzi mpya ambao unapaswa kufanyika hapa Tanzania. Kwa taasisi hizi mbili tumeziomba jukumu hilo. Tunajua kwamba kuna viongozi wa Afrika ambao wanaheshimika, kina Chissano, kina Mbeki, kina Obasanjo. Goodluck Jonathan alikuwa ni mwangalizi wa uchaguzi hapa na alishuhudia vitendo vya ukiukwaji mkubwa wa taratibu za uchaguzi. Watu wa tume wa Umoja wa Afrika walishuhudia masanduku yakiwa yana kura kabla watu hawajaanza kupiga kura. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanavijua. Kwa hiyo tumewaomba Umoja wa Afrika kufanya uchunguzi wa ukiukwaji wa haki za binadamu, uchunguzi wa ukiukwaji wa sheria za uchaguzi na uundwaji wa timu itakayosimamia uchaguzi mpya ambao tumetaka uitwe hapa Tanzania. Lakini pili, tumepeleka barua kwa taasisi zote zinazohusika na masuala ya haki za binadamu kuwajulisha haya ambayo nimewaeleza hapa, na kwa ushahidi na kwa picha. Watu wote waliouawa tumepata picha zao, watu wote walioumizwa tumepata picha zao, watu wote waliokamatwa na kuwekwa ndani tumepata picha zao na mawasiliano yao, na yote tumeyapeleka kwenye taasisi mbalimbali za Umoja wa Mataifa, Human Rights Watch, Amnesty International, lakini pili tumepeleka na ICC, mahakama ya ICC. Sababu sisi tunaamini kwamba kuna jamii ambayo ilikuwa targeted, kwa sababu ukitazama mauaji haya, kwa maana yake ni kwamba Wapemba walikuwa targeted, na hiyo ni sawasawa na mauaji ya kimbari, ni genocide. Kwa tumewapelekea ushahidi ICC ili waweze kufanya uchunguzi wao. Hatutawaingilia kwenye uchunguzi wao, wafanye uchunguzi wao, watazame, kwa sababu hatuwezi kuendelea. Januari 2001 watu waliuawa, tume ya Mbita ikaundwa, uchunguzi ukafanyika, lakini matukio haya yametokea tena. Ni kwa sababu watu hawa hawakuwajibishwa, waliohusika hawakuwajibishwa. Sasa tunataka waliohusika wawajibishwe ili kuweza kuzuia hali hii kutokea tena. Tumeziomba jumuiya za kikanda EAC, SADC, Umoja wa Afrika kutotoa ushirikiano kwa serikali zote mbili, serikali ya Muungano na serikali ya Zanzibar, kwa sababu hazina uhalali. Nimeandika barua kwa Rais Ramaphosa, nimeandika barua kwa Rais Nyusi wa Msumbiji ambaye ni mwenyekiti wa SADC, Rais Ramaphosa ni mwenyekiti wa African Union, na wote nimewaeleza na nimeambatanisha ukiukwaji huu mkubwa ambao umefanywa na kutaka wasitambue serikali. Nashukuru kwamba mwenyekiti wa SADC hakuja kwenye uapishwaji wa Rais Magufuli licha ya kualikwa. Mwenyekiti wa African Union hakuja, mwenyekiti wa EAC hakuja. Kwa hiyo hizo ni hatua za mwanzo za kuisolate serikali ambayo si halali, ambayo inaongozwa na John Pombe Joseph Magufuli. Sisi kama ACT, kama tulivyoeleza katika press conference ya pamoja na wenzetu wa Chadema, hatuutambui uchaguzi huu. Kwetu sisi hapakuwa na uchaguzi, na tuliwaomba Watanzania kuanzia tarehe 2 Novemba wafanye maandamano yasiyo na kikomo. Mnafahamu namna ambavyo polisi walivyojazwa kuzuia, Lakini kwa kuwa ni maandamano ambayo hayana kikomo, wakati wote maandamano haya yataendelea, hatuwezi kukoma. Na hii ni wajibu wa Watanzania. Watanzania wasidhani kwamba hili linahusu vyama vya upinzani. Hili linahusu haki zao wao wenyewe za kuchagua viongozi wanaowataka. Wakiridhika kama Watanzania, sisi tumetimiza wajibu wetu. Tumeshiriki kwenye uchaguzi kwenye mazingira magumu sana. Uchaguzi umeharibiwa kwa ushahidi ambao uko wazi sana. Tumewataka Watanzania tuingie barabarani. Viongozi wamekamatwa kabla ya maandamano, na kutokana na polisi kuwa wengi sana, tunaelewa wananchi hawakutaka kuingia katika hali ya kuumizwa na kadhalika, lakini wajibu wa kulinda haki ni wa wananchi wenyewe. Unaweza ukasema wale ambao waligombea nafasi za udiwani na ubunge wana nafasi ya malalamiko, wanaweza wakaenda mahakamani na chama kimewaruhusu, wanaweza wakaenda mahakamani. Lakini wale kwa upande wa uchaguzi wa rais, katiba imezuia, huwezi kwenda mahakamani kulalamika. Kwa mahakama pekee ni watu, mahakama pekee ni wananchi wenyewe, kwa sababu ndio mahakama pekee, yani sovereign dola ni wananchi wenyewe. Kwa wito wetu kwa wananchi kwamba kama unaona haki yako imepokwa, ni wajibu wako kuchukua hatua. Ni wakati sasa wa kuwa raia, yani citizens, na sio kuwa subjects kama ambavyo tumekuwa siku zote. Nawashukuruni sana, asanteni sana.
Maswali mawili. Swali la kwanza, ambayo umezungumza kuhusiana na kwamba lakini mwaka 2008 tunaona kama wakati wowote, lakini maandamano hayo na kati ya nini ambazo tayari chama, lakini pia umezungumzia mahakamani kwa hatua ngapi ambazo tayari kuchukuliwa
Matokeo, hatutambui uchaguzi. Kwetu sisi uchaguzi haukufanyika. Kwa hiyo napenda nirudie nilichokisema kwenye mkutano na waandishi wa habari wakati tuko na viongozi wa Chadema. Kwetu sisi hapakuwa na uchaguzi, na kuna taratibu za kichama ambazo zinaendelea kuwasiliana na hao ambao walitangazwa kwa ajili ya kuona ni hatua gani ambazo tunazichukua. Lakini msitegemee kuona mbunge au mwakilishi wa ACT Wazalendo ndani ya bunge au baraza la wawakilishi, msitegemee kuona. Lakini sisi chama chetu ni chama cha kidemokrasia, lazima taratibu zetu zifanywe, si hatubishani hadharani. Kuna taratibu za chama ambazo zinafanyika. Katibu mkuu tayari ana jukumu hilo, na naibu katibu mkuu wetu, kaimu katibu mkuu Zanzibar ndugu Bimani, naye amepewa jukumu hilo la kukutana na wanachama wetu, sababu wote wanajua madhila makubwa ambayo yamefanywa. Je, njia sahihi au sio njia sahihi? Lazima kufanya jitihada, na kila siku wanasema Mwenyezi Mungu halipi matokeo, Mwenyezi Mungu analipa jitihada. Sisi tumeona njia tulizochukua ndio njia sahihi kwa sasa. Naamini ni njia ambazo zitaweza kutuzalishia matunda, kwa sababu matendo yaliyofanyika, uvunjifu mkubwa wa haki za binadamu, madhila yaliyofanyika ni makubwa mno. Lazima viongozi tuchukue hatua, na tumeshachukua hizo hatua kama jinsi ambavyo nimewaeleza. Tumechukua hatua za ndani, tumewataka wananchi wasikubaliane na hali hii. Tumechukua hatua za nje, Tumewasiliana na Jumuiya ya Madola, tumewasiliana na Umoja wa Afrika ili kuweza kusaidiana na sisi na Tanzania kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Tumewasiliana na SADC ili kuhakikisha kwa na EAC ili kuhakikisha ya kwamba haki inatendeka. Kwetu sisi chochote ambacho kitaundwa na Rais Magufuli kama rais baada ya uchaguzi wa 2020 si halali, kwa sababu kinatokana na uchaguzi ambao si halali. Huo ndio msimamo wetu. Mwitikio wa wananchi ni dhahiri kwamba umetokana na vitisho vya vyombo vya dola. Kama vyombo vya dola visingekuwa na vitisho, wasingepeleka askari, wasingepeleka magari washawasha, naamini tungeweza kuona. Kwa hiyo mimi natoa challenge kwa watawala, waachie maandamano yafanyike, ndio tutaweza kuona kama kweli wananchi wana connection na madai yetu au hawana connection na madai yetu. Lakini wewe unawapeleka askari barabarani, unawatisha wananchi, halafu at the same time unasema kwamba wananchi hawana connection na madai ya wapinzani. Achia, ruhusu tuweze kuona. Mimi naamini kabisa kwamba maandamano yakifanyika kwa mujibu wa katiba na polisi wakawalinda watu wetu kama inavyotakiwa na sheria na katiba, hapata tosha, nchi nzima hapata tosha, kwa sababu malalamiko ya wananchi ni makubwa sana. Hatujawahi kuona, yani huko nyuma tulikuwa tunalalamika kuhusu uchaguzi kuibwa, wakati mwingine bila ushahidi. Safari hii tumeona, yani unakamata kura zimepigwa nje. Tumeona masanduku yamejazwa kura kabla ya watu kuanza kupiga kura, kwa ushahidi, sio kwa hisia. Kwa hakuna mtu ambaye hajaona hili, wananchi wenyewe wameona hili. Na je, kuna pressure ya kutosha? Lazima tufanye juhudi, hatuwezi kuacha, hatuwezi kuassume tu kwamba kwa sababu Afrika hii hakuna. Hapana, lazima tufanye juhudi. Hatutaacha kugonga mlango wowote katika kutafuta haki ili tuweze kuwa na uchaguzi ambao ni halali, uchaguzi ambao unaheshimika, uchaguzi ambao ni uhuru na wa haki. Kwa hiyo sisi tutaendelea kugonga milango yote. Tunajua Ramaphosa aliandika tweet kumpongeza Magufuli, lakini sisi hatujamfuata Ramaphosa kama Ramaphosa, tumemfuata Ramaphosa kama mwenyekiti wa African Union. Sijaona pongezi za kutoka kwa rais wa Msumbiji, lakini hata kama angekuwa ametoa, hatujamfuata rais wa Msumbiji kama rais wa Msumbiji. Tunamfuata rais wa Msumbiji kama mwenyekiti wa SADC. Tumeona pongezi za Rais Kagame. Hatumfuati Rais Kagame kama Kagame, tunamfuata Kagame kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na kuna baadhi ya nchi ambazo hazijatoa hizo pongezi, na kama nilivyoeleza kwamba kuna watu ambao wamealikwa kuja na hawakuja kutokana na ukakasi wa uchaguzi wenye jinsi ulivyokuwa. Hakuna mtu duniani ambaye anaamini kwamba Magufuli ameshinda kihalali na CCM imeshinda kihalali. Hakuna hata mtu mmoja. CCM wenyewe hawaamini ushindi ambao wameupata. Wao wenyewe hawaamini ushindi ambao wameupata. Madhara ya kususia tumeyatazama. Kwetu sisi kwa sasa hivi hakuna jambo kubwa, na hasa kwa mimi kama kiongozi, hakuna jambo ambalo ni muhimu zaidi ya uhai wa watu. Kwamba wanachama wangu wameuawa, wanachama wangu wametekwa, kiongozi mwenzangu mpaka leo sijui kama yupo hai au la, na nimefuatilia mwenyewe, nimekwenda polisi mwenyewe, makao makuu ya polisi mwenyewe. Hata mimi kiongozi wa kitaifa wa chama hawawezi kunionyesha kiongozi mwenzangu. Maana yake ni kwamba hali ni mbaya sana. Inawezekana tunapozungumza Mazrui hatunaye, sababu kama yupo, kwa nini wanasheria hawaonani naye na ni haki yake ya kisheria? Kwa nini ndugu na jamaa hawaonani naye na ni haki yao ya kuonana na ndugu yao? Sababu bado ni mtuhumiwa, hata kama wamempa mashtaka ya ugaidi hawajamfikisha mahakamani, bado ni mtuhumiwa.
Je, wampiga sana kiwango ambacho wakimuonyesha sasa hivi itakuwa ni hatari? Wanasubiri apone pone ndio wamuonyeshe? Haya ndio maswali ambayo yako kwenye vichwa vyetu. Kwa hiyo kwangu mimi sasa hivi siwazi ruzuku, siwazi viti maalumu, siwazi kitu chochote. Nachowaza ni uhai na damu iliyomwagika ya wanachama wangu. Nachowaza ni kama kiongozi mwenzangu Nassoro Mazrui yu hai au la. Na haya ndio mambo ambayo tunataka dola iweze kutuonyesha. Kwangu mimi kama kiongozi hakuna linalozidi uhai. Ubunge unakuja na kuondoka, ruzuku zinakuja na kuondoka, uhai ukishaondoka umeondoka. Kwangu mimi hii ndio priority kuliko kitu kingine chochote. Na kwa hakika nilitegemea kwamba nitapata maswali ya kuhusu hawa. Hizi sio numbers. Tunaposema watu 13 sio numbers, sio takwimu tu 13. Ni watu, wana ndugu, wana jamaa, wana marafiki, wana watoto, au ni watoto wa watu. Kuna kijana wa miaka 16 tu hapa. Kwangu hili ndio la muhimu kuliko chochote. Wewe jichukulie leo wewe ni mtoto wa Nassoro Mazrui, hujui baba yako yuko wapi. Siku ya 12 leo ni mara 50 angekuwa amefariki, ungejua amefariki na nimemsitiri kwa mujibu wa mila na desturi za dini. Hujui yuko wapi. Assume, yani jiweke katika viatu hivyo kwamba wewe ni mtoto wa Nassoro Mazrui, au wewe kama ni mwanamke ni mke wa Nassoro Mazrui, au wewe ni mjomba wa Ayubu Bakari. Hujamuona anko wako siku 12. Utaanza kuwaza kweli wabunge, utaanza kuwaza wawakilishi, utaanza kuwaza viti maalum, utaanza kuwaza ruzuku? Hapana, hapana. Kwangu mimi kama kiongozi, kipaumbele cha kwanza ni uhai wa watu hawa, ukiukwaji huu mkubwa wa haki za binadamu, na hatua lazima ziweze kuchukuliwa. Ni lazima hatua ziweze kuchukuliwa, na ndio wajibu wangu kama kiongozi kwa sasa hivi. Mambo mengine yote mimi nimeyafunga. Priority, ukiukwaji huu wa haki za binadamu na hatua lazima zichukuliwe. Kaa bila kujali damu zilizomwagika. Sio tazami kwa njia nyingine yoyote ile. Yeyote ambaye ni mfaidika wa mauaji, utekaji na uteswaji wa watu namuona kama muuaji tu mwingine yoyote ile. Katika mazingira haya ambayo unayaona, na kama John alivyosema bunge la asilimia 98 la upande wa chama kimoja, unaweza ukajua kwamba hata hayo machache mazuri ya katiba yanaweza yakaondolewa ndani ya muda mfupi sana. Mimi nawashukuruni sana, asanteni sana kwa kuwepo kwenu.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847.